Oh, karibuni sana watu wangu, karibuni sana mafans wangu. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing, eh. Niko kwa site kama kawaida. Tupo kwa ile project ambayo tulikuwa tunafanya pale site za Masai Mara, na ukiangalia mabati ambayo tunatumia ni mabati ambayo ni ya versatile ambayo tumetoa pale kwa MRM, na kuna kitu moja ambayo imenifurahisha leo sana. Huyu client wangu aliniambia pale, "Musa, mimi nitakununulia material zote venye unataka." Akaniambia chochote ambao utaitisha, bora nyumba yangu itoke vizuri. Na leo tukijaribu kuangalia hizi mabati leo hatutumii mshumari ya kawaida, tunatumia mshumari ambayo ni ya screw, ambayo ni inafaa kutumika kwa mabati sana sana. Mabati kama hizi inafaa utumie screws kama hizi, ambao ukiangalia ni screw ambayo imeundwa design ya kutumika kama ni ya kuweka tu kwa mabati peke yake, na hii ni ya 3 inches, alafu tena iko na raba. Ukiangalia hapa iko na raba ya kuzuia isiliki, na tena iko na raba. Ukiangalia hapa hivi kuna raba ambayo tunaivalisha wakati ambapo tunakuwa tumemaliza kufanya nini, kuifunga. Na nataka nionyeshe sample hapa hivi tukifunga. Ukiangalia hapa hivi, hapa ndio mbao yetu iko, na kufunga kwake si ngumu, unafunga tu namna hiyo. Ukishafunga hivyo, unarudi unaweka hii raba yake, ndio at least hiyo screw isionekane, at least mabati na msumari sifanane. Ndio maana wanaweka hii ndio at least isuie hizo kuonekana hivi. Sasa hizi zote tunaweka tu raba, tunaweka raba namna hiyo. Unaona venye tunaweka inawekwa hivyo, ina seal vizuri sana, ndio hizo screws isionekane. Nimefurahia sana huyu client ndio kitu kwanza, mara ya kwanza kuja kwa hii site akaniambia, "Musa, umeona penye nyumba yangu venye imejengwa? Mimi sikutaka nibahatishe fundi wa roofing, na nimekuwa nikiona venye unafanya kazi yako pale, na nikaona ni mzuri nikuite ukuje uniwekee nyumba yangu roofing, juu nimeona ni wewe tu ndio unaweza nitengenezea roofing yangu itoke venye inafaa." Na ndio maana niko side za Masai Mara nikimwekea hii nyumba yake roofing, na roofing yake by the way imetoka vizuri sana. Hata amefurahia sana, amesema, "Musa, kazi ambayo unanifanyia hivyo ndio nilikuwa nataka." Hivi ndio alikuwa anataka. Alikuwa anataka mtu ambaye anaelewa vizuri sana venye anafaa kufanya, na ndio maana mimi hapa nimeamua nimfanyie kazi mzuri, ndio nyumba yake isikuwe na shida yoyote. Kwa hivyo kama uko pale unahitaji kufanyiwa kazi yako vizuri, unahitaji kujengewa nyumba yako vizuri, make sure tu umetupigia kwa hiyo namba ya 0797 327 257, na pale kazi yangu ni countrywide. Popote mahali ulipo unahitaji tukufanyie roofing, make sure umetupigia kwa hiyo namba na tunafika pale kwa site, tunakuja kukuwekea nyumba yako roofing vizuri sana. Asanteni sana mafans wangu, kila wakati nakuambia mambo ni mengi, masaa ndio machache, na usisahau kunifollow hapo TikTok.